Wafalme wa Kwanza sura ya 6. Ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka kwa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Suleman juu ya Israeli, katika mwezi wa Zivu, ndiyo mwezi wa pili, akaanza kuijenga nyumba ya Bwana. Nayo nyumba hiyo Mfalme Sulemani aliyomjengea Bwana, urefu wake ulikuwa mikono 60 na upana wake 20 na kwenda juu kwake mikono 30. Na ukumbi mbele ya hekalu la nyumba urefu wake ulikuwa mikono 20 kadiri ya upana wa nyumba, na upana wake mikono 10 mbele ya nyumba. Akaifanyia nyumba madirisha ya miangaza yenye kimia, nao ukuta wa nyumba akauzungushia vyumba kushikamana na kuta za nyumba kote kote za hekalu na za chumba cha ndani. Akafanya vyumba vya mbavuni pande zote. Chumba cha chini kilikuwa mikono 5 upana wake, na chumba cha katikati kilikuwa mikono 6 upana wake, na chumba cha tatu kilikuwa mikono 7 upana wake. Kwa kuwa upande wa nje akaupunguza ukuta wa nyumba pande zote, ili boriti zishikamane ukutani mwa nyumba. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote sauti yake haikusikiwa ili ilipokuwa ikijengwa nyumba. Mlango wa vyumba vya chini ulikuwapo upande wa kuume wa nyumba. Mtu hupanda madaraja ya kuzunguka mpaka vyumba vya katikati, na kutoka vile vya katikati mpaka vile vya tatu. Basi ndivyo alivyoijenga nyumba, akaimaliza, akaifunika nyumba kwa boriti na mbao za mwerezi. Akavijenga vyumba mbavuni mwa nyumba yote kwenda juu kwake, kila mmoja kilikuwa mikono 5, vikaitegemea nyumba kwa boriti za mwerezi. Neno la Bwana likamjia Sulemani kusema, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako, nami nitakaa katikati ya wana wa Israeli, wala sitawaacha watu wangu Israeli. Basi Sulemani akaijenga hiyo nyumba akaimaliza, akazijenga kuta za nyumba ndani kwa mbao za mwerezi, toka sakafu ya nyumba hata boriti za juu, akazifunika ndani kwa miti. Akafunika sakafu ya nyumba kwa mbao za mberoshi. Akajenga mikono 20 pande za nyuma za chumba toka chini hata juu kwa mbao za mwerezi. Naam, ndani akaijengea chumba cha ndani, yaani patakatifu pa patakatifu. Nayo nyumba ndiyo hekalu la mbele ilikuwa mikono 40. Na ndani ya nyumba mlikuwa na mwerezi ulionakishiwa maboga na maua yaliyofunuka wazi. Mlikuwa na mwerezi mahali pote, wala mawe hayakuonekana. Akaweka tayari chumba cha ndani katikati ya nyumba ndani, ili atie humo sakafu la agano la Bwana. Na ndani yake chumba hicho cha ndani mlikuwa na nafasi mikono 20 urefu na mikono 20 upana na mikono 20 kwenda juu kwake. Akaifunika na dhahabu safi, akaifunika madhabahu nayo kwa mwerezi. Hivyo Suleman akaifunika nyumba ndani kwa dhahabu safi, akaitenga kwa mikufu ya dhahabu mbele ya chumba cha ndani. Akapafunika na dhahabu, akaifunika nyumba yote kwa dhahabu, hata ilipokwisha nyumba yote. Tena madhabahu yote iliyokuwa ya chumba cha ndani akaifunika kwa dhahabu.
Akafanya ndani ya chumba cha ndani makerubi mawili ya mzeituni kwenda juu mikono 10, na bawa moja la kerubi lilikuwa mikono 5 urefu wake, na bawa la pili la kerubi mikono 5, mikono 10 toka mwisho wa bawa moja hata mwisho wa bawa la pili. Na kerubi la pili lilikuwa mikono 10. Makerubi yote mawili yalikuwa na cheo kimoja na namna moja. Kwenda juu kwake kerubi moja kulikuwa mikono 10, na kerubi la pili vivyo. Akayaweka hayo makerubi katika nyumba ya ndani, na mabawa ya makerubi yakanyoshwa, bawa la moja likafika ukutani huko, na bawa la kerubi la pili likafika ukutani huko. Mabawa yao yakagusana katikati ya nyumba. Akayafunika makerubi kwa dhahabu, akazinakshi kuta zote za nyumba kwa nakshi za makerubi na mitende na maua yaliyofunuka wazi pande za ndani na nje. Na sakafu ya nyumba akaifunika na dhahabu ndani na nje. Akayafanyia maingilio ya chumba cha ndani milango ya mzeituni, kizingiti na miimo ilikuwa ya pande tano. Hivyo akafanya milango miwili ya mzeituni, akanakshi juu yake nakshi za makerubi na mitende na maua yaliyofunuka wazi. Akaifunika kwa dhahabu, akatia dhahabu juu ya makerubi na juu ya mitende. Ndivyo alivyofanyia maingilio ya hekalu miimo ya mzeituni yenye pande nne, na milango miwili ya mberoshi. Mbao mbili za mlango mmoja zilikuwa za kukunjana, na mbao mbili za mlango wa pili za kukunjana. Akanakshi juu yake makerubi na mitende na maua yaliyofunuka wazi, akazifunika kwa dhahabu iliyonyoshwa juu ya machoro. Akaijengea behewa ya ndani safu tatu za mawe ya kuchongwa na safu moja ya mihimili ya mierezi. Katika mwaka wa 4 nyumba ya Bwana ilitiwa msingi katika mwezi wa Zivu. Hata katika mwaka wa 11 katika mwezi wa Buli, ndiyo mwezi wa 8, nyumba ikaisha. Mambo yake yote na sharti zote zake zote. Basi muda wa miaka 7 alikuwa katika kuijenga. Wafalme wa Kwanza sura ya 7. Naye Suleman alikuwa katika kuijenga nyumba yake mwenyewe miaka 13, akaimaliza nyumba yake yote, kwa kuwa aliijenga nyumba ya mwitu wa Lebanoni mikono 100 urefu wake, na mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake, juu ya safu 4 za nguzo za mwelezi na mihimili ya mwerezi juu ya nguzo, ikafunikwa juu kwa mwerezi juu ya mihimili 45 iliyokuwa juu ya nguzo 15 kwa safu. Na madirisha yalikuwako safu tatu, mwangaza kuelekea mwangaza, katika madaraja matatu, na milango yote na miimo ilikuwa ya mraba ilivyoangaziwa na mwangaza kuelekea mwangaza katika madaraja matatu. Akaifanya mabaraza ya nguzo mikono 50 urefu wake na mikono 30 upana wake, na ukumbi mbele yake, na nguzo na mihimili minene mbele yake. Akaifanya baraza ya kiti cha enzi ili ahukumu ndani yake, ndiyo baraza ya hukumu, nayo ikafunikwa mwerezi tangu sakafu mpaka dari. Nayo nyumba yake atakayokalia katika behewa nyingine iliyokuwa ndani kupita baraza ilikuwa ya kazi kama hiyo. Tena akamjengea nyumba binti Farao ambaye Suleiman alikuwa amemuoa, mfano wa ile baraza. Hizi zote zilikuwa za mawe ya thamani, mawe ya kuchongwa sawasawa na cheo, yaliyokatwa kwa misumeno ndani na nje, tangu msingi hata mawe ya juu, na nje vile vile hata behewa kuu. Nao msingi ulikuwa wa mawe ya thamani, mawe makubwa, mawe mikono 10 na mawe ya mikono 8. Na juu kulikuwa na mawe ya thamani, mawe ya kuchongwa sawasawa na cheo na mierezi. Na behewa kubwa pande zote ilikuwa na safu tatu za mawe ya kuchongwa na safu moja ya mihimili ya mierezi, mfano wa behewa ya ndani ya nyumba ya Bwana na ukumbi wa nyumba. Mfalme Sulemani akatuma watu kumleta Hiramu kutoka Tiro, naye alikuwa mwana wa mwanamke mjane wa kabila ya Naftali, na babaye alikuwa mtu wa Tiro, mfua shaba. Naye alikuwa mwingi wa hekima na akili, mstadi wa kufanya kazi zote za shaba. Akamfikiria Mfalme Suleman, akamfanyia kazi yake yote. Kwa maana alizifanyiza zile nguzo mbili za shaba mikono 18 kwenda juu kwake kila moja, na uzi wa mikono 12 kuizunguka nguzo hii au hii. Akafanya taji mbili za shaba iliyoyeyushwa na kuwekwa juu ya vichwa vya nguzo, kwenda juu kwake taji moja mikono 5, na mikono 5 kwenda juu kwake taji ya pili. Kulikuwa na nyavu kama kazi ya kusuka na masongo ya mikufu kwa taji zilizokuwako juu ya vichwa vya nguzo, 7 kwa taji moja na 7 kwa taji ya pili. Hivyo akazifanya nguzo, na kulikuwa na safu mbili za kuzunguka juu ya wavu mmoja, zifunike taji zilizokuwako juu ya vichwa vya nguzo. Akafanya vivyo hivyo kwa taji ya pili. Na taji zilizokuwa juu ya nguzo ukumbini zilikuwa za kazi ya mayungi mikono 4. Kulikuwako tena taji juu ya nguzo mbili karibu na uvimbe uliokuwako kando ya wavu, na makomamanga yalikuwa 200 safu safu pande zote juu ya taji ya pili. Akazisimamisha nguzo ukumbini pa hekalu. Akaisimamisha nguzo ya kuume akaiita jina lake Yakin. Akaisimamisha nguzo ya kushoto akaita jina lake Boazi. Na juu ya nguzo kulikuwa na kazi ya mayungi. Hivyo mambo ya nguzo yakatimia. Tena akaifanya bahari ya kusubu mikono 10 toka ukingo hata ukingo, ikavilingana na mikono 5 ilikuwa kwenda juu kwake, na uzi wa mikono 30 kuizunguka kabisa. Na chini ya ukingo wake kulikuwa na maboga yaliyoizunguka kwa mikono 10 yakiizunguka bahari. Kulikuwa na safu mbili za hayo maboga yakafanywa karibuni hapo bahari ilipofanywa. Ikakaa juu ya ng'ombe 12, watatu wakitazama kaskazini na watatu wakitazama magharibi na watatu wakitazama kusini na watatu wakitazama mashariki. Na bahari iliwekwa juu yao, na pande zao za nyuma zote zilikuwa ndani. Na unene wake ulikuwa nyanda 4, na ukingo wake ukafanywa kama ukingo wa kikombe, kama ua la yungi, huingia bathi 2,000. Akayafanya yale matako 10 ya shaba, mikono 4 urefu wa tako moja, na mikono 4 upana wake, na mikono 3 kwenda juu kwake. Na kazi ya matako ndiyo hii: yalikuwa na papi, na papi zilikuwa katikati ya vipandio. Na juu ya papi zilizokuwa katikati ya vipandio kulikuwa na simba na ng'ombe na makerubi. Na juu ya vipandio kulikuwa na tako, na chini ya simba na ng'ombe kulikuwa na masongo ya kazi ya kupembeza. Kila tako lilikuwa na magurudumu 4 ya shaba na vipini vya shaba, na miguu yake minne ilikuwa na mataruma. Chini ya birika yalikuwako mataruma ya kusubu yenye masongo kila moja mbavuni, na kinywa chake ndani ya taji, na juu yake kilikuwa mkono mmoja, na kinywa chake kikaviringana kama kazi ya tako mkono mmoja na nusu. Tena juu ya kinywa chake kulikuwa na nakshi, na papi zao zilikuwa za mraba, wala hazikuvilingana. Na magurudumu manne yalikuwa chini ya papi, na mikono ya magurudumu ndani ya tako, na kwenda juu kwake gurudumu moja mkono mmoja na nusu. Na kazi ya magurudumu ilikuwa kama kazi ya gurudumu la gari, mikono yake na maduara na matindi na vipande vya ndani vyote vilikuwa vya kusubu. Kulikuwa na mataruma manne katika pembe nne za tako moja. Mataruma hayo ni kitu kimoja na tako lenyewe, na juu ya tako kulikuwa na duara nusu mkono kwenda juu kwake, na juu ya tako mashikio yake na papi zake vilikuwa vya namna hiyo hiyo. Akachora juu ya mabamba ya mashikio yake na juu ya papi zake makerubi na simba na mitende moja moja kama ilivyokuwa nafasi, na masongo pande zote. Hivyo akayafanya yale matako 10, yote yalikuwa ya karibu moja na cheo kimoja na namna moja. Akafanya birika 10 za shaba, birika moja huingia bath 40, na kila birika ilikuwa mikono 4, birika moja juu ya tako moja katika yale matako 10. Akayaweka yale matako matano upande wa kuume wa nyumba na matano upande wa kushoto wa nyumba. Akaiweka ile bahari upande wa kuume wa nyumba, upande wa mashariki kuelekea kusini. Tena Huramu akazifanya birika na majembe na mabakuli. Hivyo Huramu akazifanya birika na majembe na mabakuli. Hivyo Huramu akazimaliza kazi zote alizomfanyia mfalme Suleiman katika nyumba ya Bwana. Zile nguzo mbili na vimbe mbili za taji zilikuwa juu ya nguzo, na nyavu mbili za kuzifunika hizo vimbe mbili za taji zilizokuwa juu ya nguzo, na makomamanga 400 ya zile nyavu mbili, safu mbili za makomamanga kwa kila wavu, kuzifunika hizo vimbe mbili za taji zilizokuwa juu ya nguzo. Na yale matako 10 na birika 10 juu ya matako, na ile bahari moja, na ng'ombe 12 chini ya ile bahari, na masufuria na majembe na mabakuri, hata vyombo hivyo vyote Huramu alivyomfanyia mfalme Suleiman katika nyumba ya Bwana, vyote vilikuwa vya shaba iliyosuguliwa. Katika uwanda wa Yordani ndipo mfalme alipovisubu katika udongo mzito kati ya Sukoth na Sarethan. Suleiman akaviacha vyombo vyote visipimwe, kwa kuwa vilikuwa vingi mno, wala uzito wa shaba haukujulikana. Suleiman akavifanya vyombo vyote vilivyokuwamo nyumbani mwa Bwana, madhabahu ya dhahabu na ile meza iliyokuwa na mikate ya uonyesho juu yake ilikuwa ya dhahabu, na vinara vya taa vitano upande wa kuume na vitano upande wa kushoto, mbele ya chumba cha ndani vya dhahabu safi, na maua na taa na koleo ya dhahabu, na vikombe na makasi na mabakuri na miiko na vyetezo vya dhahabu safi, na bawaba za dhahabu za milango ya nyumba ya ndani, yaani patakatifu pa patakatifu, na za milango ya nyumba ndiyo hekalu. Hivyo ikamalizika kazi yote Suleiman mfalme aliyoifanya katika nyumba ya Bwana. Suleiman akaviingiza vile vitu alivyovitakasa Daudi baba yake, yaani fedha na dhahabu na vyombo, akavitia ndani ya hazina za nyumba ya Bwana. Wafalme wa Kwanza sura ya 8. Ndipo Suleiman alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbari za mababa wa wana wa Israeli, wamwendee mfalme Suleiman huko Yerusalemu, ili walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni. Wakakutana mbele ya mfalme Suleiman watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa Ethanimu, ndio mwezi wa 7. Wazee wote wa Israeli wakaja, na nao makuhani wakajitwika sanduku, wakalipandisha sanduku la Bwana na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwa katika ile hema, Vitu hivyo makuhani na Walawi wakavipandisha. Mfalme Sulemani na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako pamoja naye mbele ya sanduku, wakichinja sadaka kondoo na ng'ombe wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa wengi. Makuhani wakalileta sanduku la agano la Bwana hata mahali pake katika chumba cha ndani cha ile nyumba, patakatifu pa patakatifu, naam, chini ya mbawa za makerubi. Kwa maana makerubi yalinyosha mbawa zao juu ya mahali pa sanduku, makerubi yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu. Na ile miti kwa kuwa mirefu, ncha za miti zilionekana katika mahali patakatifu mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko kuko huko hata leo. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Mfalme akageuza uso wake akawabariki mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake, akalitimiza kwa mkono wake. Akasema, tokea siku ile nilipowatoa watu wangu Israeli katika Misri, sikuchagua mji wowote katika kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe hapo, lakini nalimchagua Daudi awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa alikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako, lakini wewe hutanijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu. Basi Bwana amelitimiza neno lile alilolinena, nami nimesimama mahali pa Daudi baba yangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, kama Bwana alivyoahidi. Nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Na humo sanduku hili nimelifanyizia mahali ambalo ndani yake mna maagano ya Bwana aliyoyafanya na baba zetu hapo alipowatoa katika nchi ya Misri. Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, naam, ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Na sasa, E Bwana Mungu wa Israeli, umfikilizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia ukisema, hutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao, ili kuenenda mbele zangu kama wewe ulivyoenenda. Sasa, Ee Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi baba yangu. Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, E Bwana Mungu wangu. Uisikilize sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo.
Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Na amsikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Ikiwa mtu amemkosa mwenzake na kupewa sharti ya kiapo, aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukatende, ukawahukumu watumwa wako, ukimpatiliza mtu mbaya kwa kuleta njia yake juu ya kichwa chake, na kumpa mwenye haki haki yake, ukimjalia kwa kadri ya haki yake. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zako kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukawaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejeze tena katika nchi uliyowapa baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao, wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yako uliowapa watu wako iwe urithi wao. Ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige na au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, maombi yao yote na dua yao na dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yoyote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuelekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuaye moyo wake. Maana wewe peke yako ndiwe uijuaye mioyo ya wanadamu wote, ili wakuche wewe siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako, maana watasikia habari za jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyoshwa, atakapokuja na kuomba kuelekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatende kwa kadri ya yote atakayokuomba mgeni huyo, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, nao wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Ikiwa watu wako watoka kwenda kupigana na adui zao kwa njia yoyote utakayowapeleka, wakikuomba Bwana kuuelekea mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao. Ikiwa wamekutenda dhambi, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi, hata ukawaghadhibikia ukawatia katika mikono ya adui zao, wawachukue mateka mpaka nchi ya adui zao iliyo mbali au iliyo karibu, basi wakirudia nafsi zao katika nchi ile watakayochukuliwa mateka, wakitubu na kukusihi katika nchi ya hao waliowachukua mateka, wakisema, tumekosa, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, watakaporejea kwako kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya adui zao waliowachukua mateka, wakikuomba kwa kuikabili nchi yao uliowapa baba zao na mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni makao yako, Ukaitetee haki yao, ukawasamehe watu wako waliokutenda dhambi na makosa yao yote waliokukosa, ukawape kuonewa huruma mbele yao waliowachukua mateka, ili wapate kuwahurumia, kwa kuwa ni watu wako na urithi wako uliowatoa katika Misri, toka katikati ya tanuu ya chuma. Macho yako na yafumbuke na kuelekea dua ya mtumwa wako na dua za watu wako Israeli, ukawasikilize kila wakati watakapokulilia. Kwa maana uliwatenga na watu wote wa dunia wawe urithi wako, kama ulivyonena kwa mdomo wa Musa mtumishi wako, hapo ulipowatoa baba zetu katika Misri, e Bwana Mungu. Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu, akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe. Aielekeze mioyo yetu kwake, ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizowaamuru baba zetu. Na maneno yangu haya niliyoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kwa kadri ya haja zao za kila siku. Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana. Sulemani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana, ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Bwana. Siku ile ile mfalme akaitakasa behewa ya katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga na mafuta ya sadaka za amani, kwa sababu ile madhabahu ya shaba iliyokuwa mbele za Bwana ilikuwa ndogo, haikutosha kuzipokea sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na mafuta ya sadaka za amani. Basi wakati ule Sulemani akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana kutoka maingilio ya Hamathi mpaka kijito cha Misri mbele za Bwana Mungu wetu, siku 7 na siku 7, yaani siku 14. Hata siku ya 8 akaagana na watu, nao wakambarikia mfalme, wakaenda hemani kwao wakifurahi na kuchangamka moyoni kwa wema wote Bwana aliyomfanyia Daudi mtumishi wake na Israeli watu wake. Wafalme wa Kwanza sura ya 9. Ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani naye akataka kuyafanya, basi Bwana akamtolea Sulemani mara ya pili kama Basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeon. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Bali mkighairi mkaacha kunifuata ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, basi nitawakatilia Katilia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaitupilia mbali na macho yangu, na Israeli watakuwa mithali na neno la tusi katika mataifa yote. Na ijapokuwa nyumba hii imetukuka namna hii, lakini kila apitaye atasituka na kuizomea, nao watasema, kwa nini Bwana ameitenda nchi hii na nyumba hii mambo haya? Na watu watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wao aliyewatoa baba zao katika nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine na kuiabudu na kuitumikia. Basi ndiyo sababu Bwana ameleta mabaya haya yote juu yao. Ikawa miaka 20 ilipopita, ambayo katika hiyo Suleiman alizijenga zile nyumba mbili, nyumba ya Bwana na nyumba yake mfalme. Basi Hiramu mfalme wa Tiro alikuwa amemletea Suleiman mierezi na miberoshi na dhahabu sawasawa na haja zake zote. Ndipo mfalme Suleiman akampa Hiramu miji 20 ya nchi ya Galilaya. Naye Hiramu akatoka Tiro kuitazama hiyo miji Suleiman aliyompa, wala haikumpendeza. Akasema, miji gani hii ulionipa ndugu yangu? Akaiita nchi ya kaburi hata leo. Hiramu akamletea mfalme talanta 60 za dhahabu. Na hii ndiyo sababu ya shokoa aliyoitoza mfalme Suleiman ili kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba yake mwenyewe na Milo na ukuta wa Yerusalemu na Hazori na Megido na Gezeri. Farao mfalme wa Misri alikuwa amepanda akautwaa Gezeri na kuuteketeza kwa moto, akawaua Wakanaani waliokaa mjini, akampa zawadi binti yake mkewe Suleiman. Naye Suleiman akaujenga Gezeri na Beth Horon wa chini na Baarath na Tamari ulio nyikani katika nchi, na miji yote ya hazina iliyokuwa yake Suleiman, na miji ya magari yake, na miji ya watu wake wapandao farasi, na kila alichopenda kujenga Suleiman huko Yerusalemu na katika Lebanon na katika nchi yote ya mamlaka yake. Kwa habari ya watu wote waliosalia, Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi, wasiokuwa na wana wa Israeli, wasiokuwa wa wana wa Israeli, watoto wao waliosalia baada yao katika nchi, ambao wana wa Israeli hawakuweza kuharibu kabisa. Katika hao Suleiman akawatumikisha shokoa hata leo. Lakini wa wana wa Israeli Suleiman hakumtumikisha mtu shokoa, ila ndio watu wa vita na wangoje wake na wakuu wake na akida zake na wakuu wa magari yake na wapanda farasi wake. Hao maakida wakuu waliokuwa juu ya kazi yake Suleiman walikuwa 550, waliowaamuru watu watendao kazi. Lakini binti Farao akapanda toka mji wa Daudi mpaka hiyo nyumba yake Suleiman aliyomjengea. Kisha aliijenga Milo. Na mara tatu kila mwaka Suleiman alikuwa akitoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani juu ya madhabahu aliyomjengea Bwana, akafukiza uvumba pamoja nazo juu ya madhabahu iliyokuwako mbele za Bwana. Hivyo akaimariza nyumba. Tena mfalme Suleiman akaunda makerubi huko Ezion-Geber ulioko karibu na Eloth, pwani ya bahari ya Shamu, katika nchi ya Edomu. Naye Hiramu akatuma merikebuni watumishi wake wanamaji wenye kuijua bahari, pamoja na watumishi wake Suleiman. Wakafika Ofir, wakachukua toka huko dhahabu talanta 420, wakamletea mfalme Suleiman. Wafalme wa Kwanza sura ya 10. Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Suleiman juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikiria Suleiman, Akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichiwa mfalme asimwambie. Naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako, lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe, ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme ufanye hukumu na haki. Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana na vitu vya thamani, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo malkia wa Sheba aliyompa mfalme Suleiman. Tena merikebu za Hiramu zilizochukua dhahabu kutoka Ofiri zikaleta kutoka Ofiri miti ya msandali mingi sana na vito vya thamani. Mfalme akafanya kwa mia hiyo ya msandali nguzo za nyumba ya Bwana na za nyumba ya mfalme na vinubi na vinanda vya hao waimbaji. Wala haikuja miti ya msandali kama hiyo, wala haikuonekana hata leo. Naye mfalme Sulemani akampa malkia wa Sheba haja yake yote, kila alilotaka zaidi ya hayo aliyopewa na Sulemani kwa ukarimu wake wa kifalme. Basi akarudi akaenda zake katika nchi yake, yeye na watumishi wake. Basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndiyo talanta 666, zaidi ya faida ya wachuuzi na bidhaa ya wafanyabiashara na ya wafalme wote wa hao waliochanganyika na ya maliwali na wa nchi. Mfalme Suleiman akafanya ngao 200 za dhahabu iliyofuliwa, kila ngao moja ilipata shekeli 600 za dhahabu, na vigao 300 vya dhahabu iliyofuliwa, kila kigao kimoja kilipata mane 3 za dhahabu. Mfalme akaviweka katika nyumba ya mwitu wa Lebanoni. Tena mfalme akafanya kiti cha enzi kikubwa cha pembe, akakifunikiza kwa dhahabu iliyo safi. Kiti kile kilikuwa na daraja 6, na juu yake kimevilingana nyuma na mikono huko na huko mahali pa kuketi, na simba wawili wakisimama kando ya hiyo mikono, na simba 12 wamesimama juu ya daraja 6 huko na huko, wala hakikufanyika kwa mkono wake katika ufalme wowote. Na vyombo vyote vya kunywea vya mfalme Sulemani vilikuwa vya dhahabu, na vyombo vyote vya nyumba ya mwitu wa Lebanoni vilikuwa vya dhahabu iliyosafika, hakuna vya fedha. Fedha haikuhesabiwa kuwa kitu siku za Sulemani, kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu za Tarshishi baharini pamoja na merikebu za Hiramu. Mara moja katika miaka 3 huja merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu na fedha na pembe na nyani na tausi. Basi mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa duniani kwa mali na kwa hekima. Ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake, ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Wakaleta kila mtu zawadi yake, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi na silaha na manukato na farasi na nyumbu.
Hesabu yake ya mwaka kwa mwaka Sulemani akakusanya magari na wapandao farasi, naye alikuwa na magari 1,400 na wapandao farasi 12,000 aliowaweka katika miji ya magari na pamoja na mfalme huko Yerusalemu. Mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu kuwa kama mawe, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Shefela, kwa kuwa mingi. Nao farasi aliyokuwa nao Suleman wakaletwa toka Misri, wakapewa wafanyabiashara wake mfalme kwa makundi, kila kundi na thamani yake. Tena gari huja kutoka katika Misri kwa shekeli 600 za fedha, na farasi mmoja kwa 150. Vivyo, vivyo watu wakawaletea wafalme wote wa Hiti na wafalme wa Shamu mikononi mwao.